Ninachotafuta ni kwanza kupata ufumbuzi wa kulipa watu pesa kabla sijachukua hatua. Nikianza kuwafukuza watu au kuwafunga watu huku tuna mgogoro huu, faida yake itakuwa nini? Kwa hivyo nalifuatilia hili swala mpaka mwisho tumalize, kwanza watu wapate chao, halafu tutaulizana. Taarifa walizonipa watendaji walisema 39,000 nilivyozungumza siku ile kwenye TV. Master Life wenyewe tumewapata tukawaweka mbele yetu, tukawaambia sasa mtatupa idadi ya watu waliotoa pesa zao, watu 11,000, si 1,600, watu 11,000 wametoa fedha zao. Moja, nataka muondoe kwenye nafsi zenu kwamba kuna mtu hana nia njema. Haiwezi kuwa sisi. Mimi nimeapa kutenda haki. Mimi mmoja wenu hapa, mmoja tu, sio watu 11,000, mmoja akidhulumiwa, mie ninapata nini? Dhima tu kwa Mwenyezi Mungu basi, sipati chochote. Ninapata dhima kwa Mwenyezi Mungu. Umetaka jukumu la kuwatetea watu wapate haki zao, lakini kuna watu wamedhulumiwa. Kwa hivyo mimi ningependa hili jambo liishe kwa salama kuliko nyinyi nyote mlioathirika, kwa sababu dhima kubwa kwangu kuliko kwenu. Pokea kodi, serikali haijawahi kupokea, hawajatoa kodi hata siku moja hawa mabwana. Kwa nini hawajatoa kodi? Hata hesabu hawana. Kodi inataka ujue nimefanya hivi biashara hii, faida yangu kiasi fulani, kodi inayohitajika inatokana na faida. Hawa mabwana hawajawahi kuripoti faida hata siku moja. Watatoaje kodi? Kazi yao ni kupokea pesa za watu, wanaziingiza kwenye vibiashara hivyo, na nyingine hazijulikani zilipo.